Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana. Topic ya leo inasema hivi kwamba ex wako mfanyie unyama huu aina tano na anakupa uhakika atajuta kukupenda na kuweka kwenye maisha yake. Inawezekana umeshaumia mpaka sasa hivi, unateseka kila siku, haulali, hausinzii, unamwaza. Ukiingiza juice tu kwenye glasi unamuona ex wako. Ukitaka kula chakula ex wako. Ukiwa unatembea njiani unakaribia hadi kugongwa na gari kwa sababu ya ex wako. Muda mwingine umeshakata tamaa, umeshakonda, umeshakosa mwelekeo kabisa kwenye maisha yako. Muda mwingine umeshafikia hatua the extreme, unataka uchukue kamba ujinyonge tu kwa sababu ya ex wako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba thamani ya maisha yako ni kubwa zaidi ya ex wako. Ndoto zako ni kubwa zaidi ya ex wako. Maisha yako ni ya thamani mara 100 zaidi ya ex wako. Ex wako ni mtu tu, ni kama Piriton, kama kitu kidogo, ni kama mchanga tu ambao umeingia tu barabarani na unapita tu. Kwa hiyo usiruhusu mchanga ulioingia ndani ya jicho eti utoe jicho eti kwa sababu ya mchanga. Mchanga ule upekeche, uondoe, halafu uendelee na maisha yako. Sasa haya ni mapigo matano kwa ex wako. Inapotokea mpenzi akakuumiza, akakutesa, akakuharibia ndoto zako, akakutesa maisha yako, mtendee unyama huu aina tano na kupa uhakika atajuta kuzaliwa na atakufuata aanze kubembeleza na kupiga magoti hadi kwenye udongo akikuomba msamaha. Kitu cha kwanza kabisa ni kumblock kabisa. Unapomblock mtu unampa shot ya akili, mwili na hisia. Nikiwa na maana gani? Simu usipokee, message usijibu, ndugu, jamaa, marafiki wote wasipate taarifa zako, waondoe kabisa. Ina maana kwamba mtengenezee, muweke kama kwenye kisiwa, alafu mfungie kule. Sasa kama kuna wadudu wabaya, kama kuna nini, hayo yote yatamshambulia tu, lakini wewe utakuwa salama kwa sababu unajua ni nini ulichokifanya kwenye maisha yako. Cha pili, fungua moyo wako kwa ajili ya upendo. Usiwe ni mtu ambaye baada ya kuumizwa na mapenzi basi unasema sitopenda tena, yani unashangaza sasa baada ya kuumizwa na mtu unawachukia aidha ni wanaume wote au wanawake wote, au unawachukia hata watu tu, kwamba kwa sababu huyu basi watu wote ni wabaya. Hapana, huyo mtu aliyokuumiza ndo mbaya, ila binadamu wapo ambao ni wazuri. Mapenzi ni mazuri, ila wanaotumia mapenzi vibaya kutesa maisha yako ndo watu wabaya. Fungua moyo wako kwa ajili ya kupata furaha. Fungua moyo wako kwa ajili ya kupata amani. Fungua moyo wako kwa ajili ya kuzidi kuenjoy na kufurahia hapa duniani. Kumbuka wewe duniani umekuja kuenjoy. Wanakuambia rejoice, rejoice, rejoice. Always rejoice. Usiwe ni mtu wa kupoteza furaha yako eti kwa sababu ex wako amekuumiza. Lakini cha tatu, usiruhusu ndugu zake, rafiki zake, jamaa zake wachote taarifa kwako au wakuletee taarifa. Kumbuka unapopata taarifa ya ex wako, huenda anafanya kitu fulani ambacho sio kizuri. Ukipata zile taarifa utaanza kuumia juu yake. Au muda mwingine ukitoa zile taarifa ukimpelekea, sasa ni sawa, bado mnazidi kuwasiliana. Ni kitu ambacho hakitomuumiza kwa namna yote na hatoweza kukumbuka. Ndio maana unapoamua kumuondoa ex wako kwenye maisha ili aje kurudi, hakikisha usiruhusu ndugu, jamaa au marafiki wawe ni chanzo cha kuzidi kuleta taarifa au kuchota taarifa kwako. Lakini cha nne ambacho nakushauri kwamba hili sasa ni pigo hatari sana, ni kujipenda sana. Yaani kwenye kujipenda sasa, vaa vizuri, kula vizuri, nawa vizuri. Yaani kama ulikuwa hauogi basi anza kuoga. Kama ulikuwa hauchani nywele basi anza hata kusuka mtindo fulani ambao utamchanganya akili. Yaani aanze kuona ni mtu ambaye umepanda viwango, haumii kwa namna yoyote, na sasa uko bora na wa thamani. Ukiweza kuzingatia haya, mimi nakupa uhakika hilo ni pigo ambalo ngoja haya tutakuja tuliite jina siku moja. Lakini cha tano na cha mwisho, msahau kabisa. Futa kumbukumbu zake. Inawezekana kuna vitu alikupa kwenye maisha yako mpaka leo unavikumbuka. Kuna kumbukumbu uko nazo, inawezekana ni picha zake, Inawezekana labda alikupa cheni, Inawezekana kuna zawadi fulani alikupa ambayo mpaka leo ukiona unasema oh, huyu ni ex wangu bana, tuliwahi kuwa wote. Lakini hayo yote yanakumbusha maumivu, ila hayakumbushi furaha. Unapokumbuka hata kama ni kitu kizuri mlikifanya, lakini kwa mtu ambaye ameshatenda baya kwenye maisha yako, ukikumbuka yale mambo, sio kusema unakumbuka furaha, bali ile furaha inageuka kitanzi cha kuharibu furaha yako. Sasa kwenye maisha yako hapa duniani, usije ukaruhusu kitu chochote, mtu yoyote au jambo lolote likuondolee furaha. Amua kufurahi, Amua kufurahi, amua kufurahi siku zote za maisha yako. Na hii ndo tiketi ya kuwa na mahusiano ambayo ni mazuri, tiketi ya kutosumbuka sana na mapenzi, tiketi ya kutohangaika na kuteswa na kufanya kanyagio hapa duniani. Najua wewe ni wa thamani sana hapa duniani. Nawapenda sana. Nataka mfanikiwe, mfike mbali na muwe watu wakuu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.